Analita mlinifanya hasira zizidi. Oh, no. Ngumu nilizopita mkanipa na jina mkasema niitwe.
Wengine wakasema niitwe The Viper, lakini wengine wakasema niitwe Supernatural Voice, lakini haikuishia hapo, wengine wakasema niitwe The Voice of Africa. Lakini kama huna zile pigo za kirembo, we ni MVC, chama la wajanja zaidi Tanzania. Kama huna zile pigo za kinafiki, we ni MVC, chama la wajanja zaidi TZ. Asante sana kwa mashabiki wangu wa kitaa, maana nyinyi ndio ambao mnanunua CD. Lakini true love kwa mashabiki wote ambao wako kule YouTube pamoja na WhatsApp, kwa sababu nyinyi ndio mnafanya Viper iweze kusonga mbele zaidi. Lakini sijawasahau wale wanafiki, wale wanaokaa pembeni yako, lakini lengo ni kuharibu kazi yako.
Nafanya
Nyinyi mnafanya mimi niongeze bidii zaidi. Basi nachukua fursa hii kukukaribisha katika sehemu ya 191 ya Love and Secret, yani 191 ya mapenzi na siri, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Hii kwa mashabiki wote ambao wako ndani ya TZ, lakini kwa wewe ambaye uko nje ya mipaka ya Tanzania, nje ya mipaka ya Afrika, basi ni vyema ukaanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636. Tunasema ukifanya hivyo basi itakuwa ina sound good sana.
Bidii
Basi kuna jambo moja ningependa niliweke sawa ili isije kaleta mkanganyiko. Kuna baadhi ya simu nazipokea, unasema kwamba wanatuma pesa kwenye nambari ya simu ambayo si ambayo nahitaji hapa, lengo ikiwa waweze kupata mwendelezo wa Love and Secret. Labda nikwambie kitu kimoja, nambari ya simu ni hii ambayo unaiona kwenye screen yako sasa hivi, 0713098636. Ni vyema kama unahitaji kufanya malipo yoyote yale, unahitaji kulipia movie ya Love and Secret, basi ukatumia nambari ya simu hii hapa. Hizo namba zingine huko utaibiwa, maana napigiwa simu watu wanasema kwamba wanatuma pesa then movie hawawezi kutumiwa. Hiyo movie huwezi kutumiwa mpaka mimi niweze kuiachilia. Acha kudanganywa, wakwambie kwamba wana movie ya Love and Secret, nikiiweka YouTube wao ndio wanaweza kuipata pia. Kwa hiyo kuwa mjanja, kwa sababu tunaamini mashabiki wa Magic Voice siku zote ni wajanja, kama vile tunavyosema ni chama la wajanja zaidi TZ. Acha kuibiwa, tumia nambari ya simu hii ambayo inaonekana sasa hivi. Acha kutumia nambari ya simu nyingine yoyote ile, hata wakiandika kwamba sijui tupigie tukutumie, ukiona namba ni tofauti na hii, jua kwamba huyo ni kibaka na anahitaji kukuapua pesa yako. Kuwa makini, we ni mjanja zaidi. Basi bila ya kupoteza time, moja kwa moja ni kuchukua na nikupeleke katika sehemu ya 191 ya Love and Secret, yani 191 ya mapenzi na siri. Lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo bado ni bolbol.
Kwa wanafiki wa Insta nafanya niongeze bidii hilo kwa master na
Basi burudani ilikuwa imeishia hapa ambapo Ali aliweza kumkamata Yugal na alimwambia kwamba asimuue, lengo amwambie ndugu yake ni nani.
Kurtulmak için.
Anamwambia mimi sikudanganyi, ninachokwambia ni ukweli, kwa sababu mjomba aliniambia kila kitu na mimi nimechunguza, nimejua ni ukweli.
Amcan.
Mjomba alikwambia nini?
Amcan, kardeş.
Niambie, mjomba alikwambia nini? Nani ni kakaangu?
Ne biliyorsan anlat.
Niambie sasa hivi kama unajua. Aliambia sawa, nitakwambia, lakini usinipige, naomba usinipige. Alimkusanya na kumsogeza pembeni.
Pazarlık şansın yok Uygar.
Alimwambia huna nafasi ya kuomba chochote kile Yugal.
Ne biliyorsan anlat.
Naomba niambie, ni nani kakaangu? Ongea. Alimkaba kwa muda mrefu sana. Akamwambia okay, nitakwambia. Subiri, usiniue. Nitakwambia kila kitu. Aliambia kakako hayuko mbali sana na wewe. Yaani upo naye karibu siku zote.
Amcan da aynını.
Ambia hata mjomba wako alisema hivyo hivyo. Niambie kakangu ni nani? Ambia okay, nakwambia, wala usihofu. Relax. Kakako ni... Lakini kabla hajasema, mara ving'ola vya polisi vinaingia. Nani ameita polisi? Hakuwa mwingine, alikuwa ni Mr. Kutbey. Alikuja na askari. Lengo ilikuwa ni kuzuia Yugal asije akasema chochote kile. Alimwambia unafanya nini hapa Mr. Kutbey?
Akamwambia Ali, tulikuwa tunamfuatilia huyu mtu, simu zake tumegundua kwamba aliweza kumuua Koksal.
Görüldüğünden beri
Tulikuwa tunasubiri tu afanye kosa lolote tuweze kumkamata. Sawa Ali.
İşte o hatayı yaptı.
Na ameshafanya makosa tayari. Nimemkamata na silaha ambayo alikuwa amempiga nayo Mr. Koksal. Basi askari waliamrishwa waweze kumchukua. Na mashaka na hao askari hao. Akaambia tuachie yote haya na sisi. Sisi tutamaliza kila kitu. Akaambia hapana.
Önce bana anlat.
Huyu ana jambo ambalo anatakiwa niambie. Ni lazima niambie kwanza ndipo nitamwacha.
Ne?
Kitu gani? Nini ambacho nataka kuambie?
Kardeşim olduğunu,
Ataniambia kakangu ni nani? Naomba uniambie. Niambie ndugu yangu ni nani?
nerede olduğunu söyleyecek bana.
Basi Mr. Kutbe anamkata jicho Yugari. Ole wako.
Ali.
Anaambia Ali, huyu mtu anajuaje bwana?
Biz Bunlara inanıyor.
Sisi wenyewe tumekaa miaka yote na tuweza kujua. Akamwambia anafahamu, mjomba wake amemwambia.
Anlat.
Kwa hiyo naomba uniambie kaka yangu, ndugu yangu yuko wapi?
Kardeşim kim?
Basi Yugari anatakiwa aamue mchezo.
Ali.
Anaambia okay, mwambie.
Ali anlat.
Mwambie kile ambacho unachojua.
Ne biliyorsun?
Unajua ile mwambie kwamba unaonyesha mwambie, lakini ole wako. Basi Yugari ilibidi azungumze.
Ben bir şey bilmiyorum.
Alimwambia mimi sijui kitu.
Sen bana bir şey yapma diye.
Mimi sina ninachokijua.
Yani
Nilifanya hivyo ili lengo usiniue. Nilidanganya. Kwa hiyo sijui kakako ni nani, wala sijui ndugu yako ni nani. Alimkusanya kwanza.
Yalan söylüyorsun.
Alimwambia unanidanganya. Ulisema unajua sasa hivi.
Kardeşimin nerede olduğunu biliyorum.
Niambie ndugu yangu ni nani? Zungumza.
Bilmiyorum.
Amesababisha kwambia mimi sijui.
Beni öldürme diye.
Utaniua tu. Nilifanya hivyo lengo usiniue, ndio maana nilikuwa nadanganya. Nilikuwa najaribu kujitetea. Kaambia unadanganya.
Kez soruyorum. Kardeşim ne?
Nakuuliza kwa mara ya mwisho, ndugu yangu ni nani? Ndugu yangu ni nani?
Amcam biliyor.
Mjomba alikuwa anajua.
Senin bir kardeşin olduğunu öğrendim.
Alikuwa anajua kwamba una ndugu, lakini hajui ni nani.
Bilgi güçtür dedi. Eğer bilir
Na mjomba hakuniambia, aliniambia ukiona taarifa inakuwa ni siri nzito sana. Na inakuwa alimzaba kibao, aliongeza ngumi nyingi sana. Piga sana Yugari chini. Alimwambia sijui, utaniua bure tu.
Ali.
Aliambia Ali, inatosha. Huyu mtu hajui chochote kile.
Olmaz.
Haiwezekani.
Ondan bırakma.
Siwezi kumwacha. Sikiliza, nisikilize basi Ali. Utamuua huyu mtu. Na hiyo sio solution.
Seni en zayıf yerinden vurmak istiyor. Bırak artık.
Sitamchukua na kumpeleka polisi. Tuachie kila kitu sisi. Basi Ali ilishinda, alibidi ashindwe kufanya mengi zaidi kwa sababu Mr. Kutbey yupo, askari wapo, maana akimuua inakuwa ni kesi nyingine. Aliambia mchukueni huyu. Kisha aliweza kumfuata Ali.
Doğrusunu yaptın.
Alimwambia Ali, umefanya kitu sahihi sana.
Çekecek.
Ataadhibiwa kwa kosa ambalo amefanya. Wewe nenda kwa mtoto wako.
Yes.
Yalobakia tuachie sisi. Basi msafara waweza kumchukua. Wanaenda naye wapi? Tuangalie kwanza. Amesema siwezi kwenda jela. Siwezi kwenda jela mimi. Naendaje jela? Basi walipeana ishara fulani hivi.
Sağ.
Aliambia kata kulia. Yugari anashangaa baada ya kupelekwa gerezani ama polisi, anajikuta wanaingia msituni na gari moja la askari linapitiliza. Ina maana askari ni feki ama? Aliambia mtoe huyu. Sijui wanataka kwenda kumshughulikia nini Yugari. Wanampeleka katikati ya msitu. Ametoka nje. Basi Yugari ibidi atoke.
Ne oldu?
Anaambia nini kimetokea?
Durduk burada.
Kwani tumesimama? Anaambia twende. Acha mazungumzo. Huyu Mr. Jani bwana hatari sana wewe. Tunaelekea wapi sasa? Wapi unanipeleka?
Nereye götürüyorsun beni?
Alimwambia we relax, twende huko.
Soruyorum, söylesene.
Niambie mnanipeleka wapi basi? Mr. Kutbey sijui nini ambacho anataka kumfanya.
Cevap ver.
Mnataka kufanya nini? Jibu basi. Basi anaangalia mbele anamkuta Mr. Kutbey akiwa ameshatangulia katikati ya msitu. Sijui nini ambacho anataka mfanye. Kimetokea nini? Wewe umeniokoa kwa hali lengo niue wewe, si ndio eh?
Şimdi sen
Unataka uniue?
Anamwangalia tu. Akawa kama anatoa kitu, anambia usisubutu.
Öldüremezsin beni.
Usiniue. Huwezi kufanya hivyo.
Eğer beni öldürüp
Kama ukiniua mimi, hauwezi kama umemaliza kila kitu, utakuwa umekosea sana.
belgelerini hepsini eğer bana
Taarifa bado ninazo. Na ukiniua tu, taarifa zote zitazagaa.
Ali her şeyi öğrenir.
Ali atajua kila kitu utakaponiua.
Yapma!
Lakini alikuwa hatoi bastola wala nini. Alikuwa atoa ufunguo na aliamua kumfungua zile pingu. Yaani manake anamwacha huru, sijui huyu mzee bana. Basi ilibidi aweze kujimalizia kwa akiwa na tabasamu, anajua yeye ndo mshindi.
Beni kurtarmakla
Amwambia kwa kunisevu umefanya kitu sahihi sana Mr. Kutbey. Yaani umefanya jambo la maana sana. Anamwambia hakuna njia Uygar. Lazima uende ndani.
İçeri falan girme.
Amesema mimi sitaenda gerezani. Nilishakwambia utanisaidia. Kwa hiyo siwezi kwenda gerezani.
Kurtaracaksın. Eğer bana bir şey olursa
Kitu chote ambacho kitanitokea mimi, wote mimi na wewe Mr.
ikimiz de biteriz.
Kut, tutakuwa tumeisha. Yaani hakuna ambaye atabaki salama. Basi Ali akiwa anarudi zake nyumbani,
Kardeşimin kim olduğunu söyleyecek.
anakumbuka kwamba alitakiwa amwambie ndugu yake ni nani, lakini Uygar baadaye alipindisha, alisema ajui, na Mr.
Bunu daha nereden bilecek?
Kutbe alikuwa anatetea pia kwamba hafahamu chochote.
Sen de bir iş.
Amesema kuna kitu hakiko sawa Mr. Kutbey.
Şu an
Sasa hivi sijui, lakini ipo siku, aidha ni sasa hivi ama baadaye, nitajua nini ambacho naficha, nitakijua tu.
geç ortaya çıkacak. Çıkacaksın.
Anamwambia utaenda jela,
Bir süre kalacaksın.
utakaa jela kwa muda mfupi, then nitakutoa.
Ve bırakırsam
Kama nikikuacha uende nje hivi, nafikiri Ali atakuacha?
peşini bırakır Aptal olma.
Ali sio mpumbavu. Ili tuweze kumpumbaza lazima uende jela, aweze kuamini hilo.
Ali'nin dini
Lakini bila ya hivyo
başka seçeneğim yok.
kutakuwa hakuna nafasi nyingine, au itabidi tukubaliane kama ulivyosema, yani wote mimi na wewe
Kabul edersin. İkimiz de biteriz.
tuwe biashara yetu imeisha, yani tuuliwe na Ali. Kwa hiyo chagua moja. Basi tunarudi kwa mdada Sevda akiwa yuko zake ufukweni na msubiria Ali. Ali baada ya kuona amemaliza kazi ya kumpeleka Uygar jela na amemkabidhi Mr. Kutbey, alienda kumuona kipenzi chake Sevda. Ali basi aliweza kumkumbatia, ishara ya kwamba wanafurahi baada ya kumaliza mitafaruku yote purukushani na Uygar. Sasa hatimaye wako pamoja tena, hakuna mtu wa kuwasumbua.
Bitti değil mi?
Alimwambia kila kitu kimeisha, si ndio?
Kabusu bitti.
Yule mpuuzi Uygar amesema yuko jela sasa.
Sevda.
Sevda, kila kitu kimeshaisha.
Hadi.
Uygar yuko gerezani na hawezi kutoka pale. Kwa hiyo tumeepukana na Uygar hatimaye.
Yani
Hatimaye tuko pamoja sasa hivi.
bir daha aramıza giremeyecek.
Hawezi kukaa kati yetu tena, si ndio Ali? Akamwambia hapana Sevda, sio Uygar wala mtu mwingine yeyote ambaye anaweza kakaa katikati yetu.
Ne o? Hiç kimse aramıza giremeyecek Sevda.
Hakuna mtu ambaye anaweza kapinga mapenzi yetu saizi. Nobody. Kimse bilmez. Basi aliweza kumkumbatia mtoto mzuri akiwa amemlaza kwenye kifua. Na hii ndo maana unatakiwa mwanaume uwe na kifua kipana, lengo watoto wazuri, watoto warembo waweze kuegesha vichwa vyao, waweze kuburudika, waweze kutua mzigo wao mawazo katika kifua chako, na uwe na ka garden love fulani hivi, na wala sio shamba. Maana kuna garden, garden ni bustani ndogo tu, alafu kuna shamba, unakuta mtu zimeenea kifua kizima. Basi tunarudi gerezani ambako yuko bwana Uygar. Nakwambia saizi anakula kwa foreni. Ni mwendo wa maharage. Unajua maharage ya jela eh? Ukishawahi wenzako top layer hakuna kitu. Sasa akachukua sahani, mara kuna mbabe akamsogeza mtu akakaa mbele yake.
Sıra bende.
Akamwambia ni zamu yangu saizi.
Pilavı bol koy.
Akamwambia niwekee.
Sıraya geç sıraya.
Tupo kwenye mstari ndugu.
Bana mı dedin?
Akamwambia unasemaje wewe? Nimekwambia tupo kwenye mstari tunasubiria na hii ni zamu yangu, sogea basi.
Ya sabır. Koy sen.
Hebu nipe uvumilivu. Hebu niwekee bwana, achana huyu.
Birader bak bu yaptığın saygısızlık.
Huo ni ukosefu wa heshima brother.
Haksızlık mı?
Kama unaongelea nini wewe?
Oğlum kaç zamandır burada
Uko muda mrefu hapa, kwa hiyo unajua masuala ya heshima sana eh? Unafahamu hilo? Basi alimsukumiza pembeni.
Sen benimle nasıl konuşuyorsun?
Alafu unazungumzaje hivyo na mimi wewe? Unanijua vizuri wewe? Ha, basi akawa amechokoza moto, aliwashwa. Tupwa pembeni huko. Anataka kuleta ubosi wake wa mtaani gerezani. Basi alichezea vitasa kweli kweli. Pigwa za pua. Zimishwa vichwa vya maana kweli kweli.
Sen kim?
Anaambia sio nataka chakula eh? Aya, chukua hiki, kula sasa. Kula. Basi mara askari waweza kuja kuamulia ugomvi. Ugali akiwa amechezea kweli kweli za uso.
Uygar Sarıkaya
Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 191 ya Love and Secret. Twende katika sehemu ya 192, yani 192 ya Mapenzi na Siri, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice.